Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nami ya kuweza kuchangia katika mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2019-2020. Kwanza kabisa ningependa nimshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Mpango kwa mpango huu ambao ametuletea hapa bungeni ili sisi nasi tuweze kuupitia na kutoa mapendekezo na maoni yetu. Wamefanya kazi kubwa na tunaanza kuona kwamba upo mwanga mkubwa wa kuweza kutekeleza miradi mingi ambayo tumekuwa tumeikusudia na ambayo ipo katika mpango wa miaka mitano wa 2016-2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa tulizozipata na za kiutendaji katika mwaka wa fedha 2016-17 na 2017-18 zinaonyesha kwa kiasi fulani tumeshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Pamoja na kwamba TRA wamefanya kazi kubwa, lakini tumeshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato na hatimaye mipango au miradi ya maendeleo mingine imeshindwa kufikia 100% kwa namna tulivyokuwa tumepanga. Kwa hiyo mimi nitaka niombe na nishauri, zipo changamoto ambaye Mheshimiwa Waziri amezitaja, na mimi nilitaka nijikite katika baadhi ya changamoto hizo ili kusudi tuweze kuona namna gani ambayo tunaweza tukapata mapato au kubadilisha mbinu za ukusanyaji wa mapato na kuweka miradi mingine ambayo pia inaweza ikatusaidia. Moja ambalo limeelezwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni ugumu wa ukusanyaji. Tunao ugumu wa ukusanyaji wa mapato kwa sababu ya uwepo wa sekta isiyo rasmi ambayo tunashindwa kukusanya mapato yake. Na mimi nakubaliana na changamoto hii, na wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi natoka mkoa wa Singida na wewe hapa Dodoma, sisi ni wakulima wa alizeti. Tunazo biashara nyingi sana ambazo zinafanyika kwenye mabarabara. Wakulima wanakwenda wanakamua alizeti, wanaweka kwenye madumu, wanafanya kazi ya kusubiri wanunuzi kwenye barabara zetu. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, likifanyiwa utaratibu mzuri, tunaweza kabisa tukapunguza ukubwa wa tatizo hili la biashara zisizo rasmi. Mfano, tunatumia fedha nyingi sana katika kuingiza mafuta ya kula kutoka nje, na sisi ni wazalishaji wazuri wa mbegu za mafuta ikiwemo ya alizeti. Ni kwa nini katika mpango huu tusipunguze kiasi cha fedha za ununuzi wa mafuta na tukawekeza katika ununuzi wa mashine za kufanyia double refining ili kuongeza thamani na ubora wa mafuta yetu tukaweza kuuza kwenye masoko ya ndani na masoko ya nje? Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo wa kukusanya mafuta yote ambayo yanauzwa mabarabarani na wananchi upo tukiwa na viwanda vya kutosha vya double refining. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewatafutia wakulima wetu masoko yenye uhakika, maana watakuwa hawana sababu tena ya kusubiri barabarani, wanaweza wakapata masoko kule kule wanakokamua alizeti, na viwanda vya double refining vikachukua mafuta yale kwa ajili ya kwenda kuyachakata kwa mara ya pili na yaweze kwenda kwenye masoko ya ndani na masoko ya nje. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa pia tumepunguza changamoto hiyo ambayo imeelezwa katika sehemu ya 6, changamoto ya masoko na bei ndogo za mazao. Wakulima wetu hawa wanapokuwa wanafanya biashara zisizo rasmi wanapoteza muda mwingi. Walioko mabarabarani walipaswa wauze yale mafuta na waende wakafanye shughuli nyingine, badala yake wamekaa wakisubiri na mafuta yanaweza yakakaa kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo changamoto ambayo imeelezwa ya kupunguza mapato yetu, nayo ni kukosekana kwa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi kubwa ambazo serikali yetu imefanya ya kuongeza ajira, lakini bado tunao upungufu mkubwa sana wa ajira katika maeneo yetu.
Nitatolea mfano katika halmashauri yangu ya Singida DC, kwenye sekta ya kilimo peke yake tunao watumishi 23 kati ya 105. Kwa hiyo tuna upungufu wa watumishi 88. Sekta ya elimu ya msingi tuna watumishi 831 kati ya 1629. Sekta ya mifugo watumishi 23 kati ya 84. Na sekta zingine nyingi tunahitaji walimu wa sayansi, walimu 70 katika halmashauri pale. Kwa hiyo utaona zipo nafasi nyingi za ajira. Niiombe sana serikali itenge fedha kwa ajili ya kuajiri kwenye maeneo haya ambayo yana upungufu mkubwa. Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti madhara yake. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu, mkoa wa Singida ni moja ya mikoa ambayo haijafanya vizuri sana kwenye sekta ya elimu, lakini tuna upungufu mkubwa wa walimu kama nilivyoeleza, na walimu wengine wanafundisha madarasa zaidi ya wanafunzi 100, hata wengine kufikia hata 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii hatuwezi tukatoa elimu iliyo bora na elimu itakayotosheleza. Uwekezaji katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unahitaji kuongezwa. Sekta ya kilimo ndio inayochangia sana katika uchumi wa wananchi wadogo, na serikali hii ya awamu ya tano ndio imejipambanua kuwa serikali ya wanyonge, wanyonge ambao wako zaidi vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe sana serikali, nimuombe sana Dr. Philip Mpango, utakapokuja na mpango tungetarajia tuone asilimia ngapi ya bajeti ambayo itakuwa imetengwa kwenda kwenye sekta ya kilimo. Tumekuwa tukiomba mara nyingi kufikia 10% ya bajeti nzima, lakini hapa sasa tunaona bajeti ya maendeleo kwa asilimia 37, lakini tungependa tuone sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo imetengewa asilimia ngapi. Tumeomba kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mpango, najua wewe ni msikivu, muende mkafanye utaratibu ili kusudi tuweze kugusa maisha ya wananchi walio wengi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema tuna umaskini wa asilimia 28.2. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kufanya, na bila kugusa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi hatuwezi kugusa kundi hili kubwa. Kwenye upande wa miradi ya maji, zipo takwimu zimeonyeshwa hapa, viko vituo vingi ambavyo vimeongezeka, na mimi niipongeze sana serikali kwa kuongeza vituo vingi, lakini mashaka yangu makubwa ni katika idadi ya wanufaika ambayo imeelezwa kwenye hotuba ya Dr. Mpango kwenye ukurasa wa 31. Inawezekana katika visima ambavyo tumechimba hasa vijijini, unaweza ukachimba kisima kimoja, visima viwili. Visima vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunaweza tukachukulia kwamba ndio vinatoa maji safi na salama kwa wanavijiji, kijiji kizima, tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana. Tunataka tuone ni kwa kiasi gani tumetekeleza ilani ya CCM ya kuweza kusogeza huduma za maji karibu na wananchi angalau kwa mita 400. Basi utakapokuja Dr. Philip Mpango, tuone tumetekeleza ilani kwa kiasi gani katika eneo hili la miradi ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende katika sekta ya elimu. Wananchi wetu wamejitahidi sana kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 5 katika kujenga miundombinu ya elimu, ikiwa ni pamoja na madarasa, nyumba za walimu pamoja na maabara.
Mheshimiwa Justini Monko, malizia.
Niombe sana serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tufanye juhudi za makusudi kukamilisha miradi hii ya wananchi ambayo imekwisha kuanza na kuwatia moyo wananchi wetu waendelee kuchangia kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, naomba na kushukuru sana kwa nafasi hii ulionipa ya kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Justini Monko.